Saa zingine nakanga chini najiuliza, kwani hii dunia kumbe kuna mtu ameamini mganga kama Mungu yake mwenye nakunya. Umeamini binadamu ambaye anakunya tu, tena unamwamini kabisa, mtu ambaye anakunya, anavaa nguo, kunya mavi nanuka, ati mavi ngumu, ati ni mavi ngumu. Yaani maana bana, by the way, mimi nimekaa chini nimeangalia hizo vitu hizo za Charles, nimekaa chini nikajiuliza, nikafikiria ile message kitambo, yule Dave alisoma message nyingine alisoma kwa Chiriku. Nimekaa chini nikasema nilaumu huyu jamaa, nikasema hata jamani siwezi mlaumu. Problem ni Mavingumu. I can't support him, I can't support Charles, lakini nalaumu Mavingumu. Siwezi mlaumu, siwezi laumu Charles, mimi nalaumu Mavingumu. You know, sometimes we need to speak the reality. Nyinyi mwenyewe mlijua message ambayo Dave alisoma pale kwa simu ya Chiriku. Alifanyia Charles hivyo ili sisi tuchukie Charles. Tukamchukia kabisa. Sasa tukadhani hiyo itaisha. Juma Vingumu amekaba, amemvuruta Charles karibu. Charles anaongea tu vitu ambavyo amejua hata haziko. Ameongea vitu that are not adding up. Yaani Mavingumu ameharibu akili ya huyu jamaa. Huyu jamaa anaongea hata ufala. Sasa Mavingumu amekuwa Mungu yake na ndiye anampigia magoti chini. Na jamaa mzuri kabisa. That a handsome man. Na wasichana wengi walikuwa wanamtamani. Sasa hii kila mtu anamruhusia maneno, tunamruhusia matusi. Mimi ni hapa ni wa kwanza. Sisi tumejua, mimi I myself since Dave asome ile message pale, nilijua Charles hana makosa. Mwenye anamdrive vibaya ni Mavingumu. Amemdrive hadi akafikiria vitu ambavyo haziko. Kama Charles alijitokeza kusaidia Fred, kusaidia Senior Dave in terms of uchunguzi. Before Mavingumu aingililie, mambo ilikuwa tu sawa. Mambo ilikuwa tu sawa. Hebu uona pale msituni amekaa na Dave karibu 1 week, 2 weeks. Baada ya Mavingumu ajue sasa Charles ameanza kupiga watu, kupiga mtu risasi, anapiga nini inaitwa aje? Rubber bullet instead of live bullet. Hadi imefika mahali akaongwa 2 million. Hapo ndio mambo iliharibika baada ya kuonga 2 million. Yakapanga aenda pige dungwe msumari. Hayo yote ilipangwa na Mavingumu. Na let me tell you, wewe Mavingumu, umetuma jamaa yako ambayo umemroga, chuma chako kiko motoni, yako itafika, siku yako lazima ifike, na kuna mahali utaenda. Na let me tell you, hakuna kitu utafanyia Senior Dave. Wacha tuongee ukweli. Hakuna kitu utafanyia senior. Unajua ukweli ni uchungu na ukweli inauma. Now let me assure you bro, there is nothing bad we are going to do for Senior Dave. Charles, nimesikia vitisho vyako. Vitisho vyako hata a playgroup class 1 drop out minus 0. Haizi toka na hizo vitu unasema. Haizi. Ati kuna kitu huyu msichana amebeba kwa tumbo yake. Kama ibeba kwa tumbo yake, mbona ulitumana akunywe, akuja kunywe sumu? Mbona ulitumana? Naona umeamini Mavingumu, muda ambao kuna makende tu. Kila kitu inaiwanga inaisha. Hata unasema Fred and Senior Dave and Jared watapita ile mangumu nani alipitia. Ambayo Bravo alipitia. Utangoja sana. Na let me tell you, Jared, mimi nilisema hiyo kitu juzi na watu walitoka na mimi. These people, they will come for you. Let me just tell you that thing for free. They will gonna come for you. Kama hutatolewa dhabihu, these people, they are going to come for you. Hakuna haja niseme urongo. They will come for you. And there's something here which Dave is not talking about. That one I'm coming with it.
The second episode. Dave, kila mahali ulisikia kwa message kama message ya huyo mama, sema huyo mama alileta sumu pale. Sasa hii Charles amerudia hiyo kitu. But sioni Dave akichukua hiyo kitu serious. Na hiyo ni uchawi ambao amewekewa Dave ili asishughulikie na huyo mambo, ajue msaliti ni nani hapa. Lakini we know everything itakuwa sawa. Lakini Charles, kama ukijua vitisho baridi sisi tulitoka, na I don't know what you need from this lady. Huyo maid, I don't know what you need from her. Huyu hana pesa yako. Kama uliacha Dave hizo pesa, kwani kuna mahali muliandika agreement mkasema Dave utapea Dave pesa hii, utapea Dave pesa hii? Hakuna mahali muliandikana, mulifanya agreement. So wewe vitisho zako hakuna mahali zitafika. Na let me tell you, najua umerogwa. Lakini umerogwa, lakini utamalizwa before Mavingumu. Take it to the bank.